Na mbali nayo ni kwamba kiongozi wa KANU Gideon Moi ametafuta uungwaji mkono na wakazi wa kaunti ya Kericho katika azma yake ya kuwania urais.
Na kwingineko, kinara wa Kenya Martha Karua na spika wa bunge la taifa Justin Muturi wamekuwa maeneo tofauti nchini kwa hafla za kisiasa.
Elphas Lagat ameandaa mseto wa matukio hayo ya kisiasa.
Kinara wa KANU Gideon Moi aliwasili Kericho mapema na kuungana na wakazi akiwarai wamuunge mkono kwenye dhamira yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Tumeamua ya kwamba tunasimamisha hapa Mheshimiwa Gideon Moi, Senator Baringo, hawe mgombeaji cha urais ya chama cha KANU, abebe bendera yetu.
Gideon alisisitiza umuhimu wa ushirikiano akisema kuwa yuko tayari kutimiza mahitaji ya Wakenya ya kuimarisha uchumi na maendeleo kwa ujumla iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Safari nguni ni kibendi tugul, kibendi kimwoe kizungu as a team. Makibendi safari nirani kibinafsi.
Kwingineko, kinara wa NARC Kenya Martha Karua angali ananuia kuwania ugavana kwa kaunti ya Kirinyaga licha ya minong'ono kuwa anapigiwa upatu kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha urais.
A seat where people are not nominated until May of next year. And I can tell you standing here, nobody has requested me to be their deputy.
Naye spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akiwa Ugenya Siaya ametoa wito kwa wapiga kura kuwapiga msasa wanasiasa kabla ya kuwachagua.
Nyinyi wenyewe wananchi, nyinyi ndio mtapiga kura na muamue, na mkiamua, sisi sote tunatakiwa tukubali. The more the merrier.
Hatimaye gavana wa Mombasa Hassan Joho amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais na badala yake kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga.
Safari hii 2022 tupatie baba kura, 2027 tuko nyuma yake namna hii, tunamtime.
Elphas Lagat, runinga ya Citizen.